Min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta mundhiru man yakhshaha kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuulizwa, ya Rasulullah, mata saa, ewe Mtume wa Allah, tunataka utuambie kiyama kitakuwa lini? Sasa katika kumjibia Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo akateremsha aya hii, yasalunaka ani saa, ewe Muhammad, wanakuuliza kunako kiyama, ayana mursaha, kutokea kwake ni lini? Lakini mimi Allah ninakuambia, fima anta min dhikraha, si kazi yako wewe kuwatajia hicho kiyama kitatokea lini. Ila rabbika muntahaha, kwa Mola wako ndio kuna ukomo wa ilmu ya kujua kiyama kitatokea lini. Innama anta mundhiru man yakhshaha, hakika si vinginevyo wewe Muhammad ni mhofishaji tu wa kuwahofisha watu au wa kumhofisha yule anayekiogopa. Kisha Allah akamalizia akasema, kaannahum yauma yarawnaha, siku watakapokiona kiyama hicho wataona kana kwamba wao lam yalbathu, hawakukaa kwenye makaburi yao, illa ashiyatan au duhaha, isipokuwa wamekaa jioni moja tu au asubuhi yake. Na ndio maana siku watakapofufuliwa wafu watauliza, man ba'athana min marqadina, ni nani aliyetuamsha kutoka kwenye usingizi wetu wa fofofo? Nao watajibiwa, hadha ma wa'ada arrahmanu wa sadaqa almursalun. Siku hii ya leo ndiyo ile siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliiwekea ahadi kuwa itatokea, na mitume wote wakasadikisha. Ni kawaida ya mwanadamu, hata wewe ukijifanyia tathmini hapo ulipo, kuona kwamba kiyama kiko mbali, lakini wallahi wabillahi watallahi, siku kitakapotokea kiyama, wallahi utaona kana kwamba ulikuwa unafanyiwa kiini macho juu ya maisha haya ya duniani. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba, hakika hao binadamu wanakiona kiyama kiko mbali na sisi tunakiona kuwa kiko karibu. Na ndiyo maana salafu salihin wakasema, idha mata al-insanu qama qiyamatuhu, pale mwanadamu anapokufa ndiyo kimesimama kiyama chake, kwa sababu hana fursa tena ya kurudi huku duniani kurekebisha yale mambo ambayo hakuyarekebisha. Idha mata al-insanu qama qiyamatuhu, mwanadamu anapokufa basi atambue kwamba kiyama chake ndiyo kimesimama. Kwa nini? Kwa sababu kaburi imma rawdhatu min riyadhil janna, imma yawezekana ikawa ni bustani miongoni mwa bustani za peponi, wa imma hufratu min hufari niran, na imma kaburi inawezekana ikawa ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Kwa hiyo lazima kila mmoja afahamu, idha mata al-insanu qama qiyamatuhu, mwanadamu anapokufa ndiyo kiyama chake kimesimama. Kwa hiyo usikae kuhangaika kufikiria Kutaabisha akili yako kiyama kitatokea lini. Unachotakiwa kukifanya hivi sasa ni kujiandaa kwa ajili ya kiyama. Na ndiyo maana sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuuliza Mtume, ya Rasulallah, mata saa, ewe Mtume wa Allah, tunataka utuambie kiyama kitakuwa lini? Wakati mwingine swali linajibiwa na swali. Sahaba huyu alipouliza swali hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, wama a'adatta lisaa, hivi wewe hicho kiyama umekiandalia nini? Unayo uliojiandaa kwa ajili ya kiyama? Hii inamaanisha nini? Mtume anataka usitaabishe akili yako, usichoshe akili yako, usihangaishe akili yako kufikiria kiyama ni lini. Wewe jiandae kwa ajili ya kiyama. Na kujiandaa kwa ajili ya kiyama ni kutekeleza yale aliyokuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na yale aliyokukataza Allah Jalla Jalalu, kujikurubisha na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huko ndiko ni kujiandaa kwa ajili ya kiyama. Na uelewe, idha mata al-insanu, mwanadamu anapokufa, kama qiyamatuhu, kimesimama kiyama chake. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutaka sisi tujiandae kwa ajili ya tukio zito, tukio lisilopigiwa mfano, tukio lisilotafsirika, tukio la kiyama. Kwa uzito wa tukio hili, ndiyo maana tukio lile likapewa majina mengi kwa sababu ya uzito wake. Kiyama kikaitwa yaumul haq, ni siku ya kweli. Wanawazuoni wanatuambia summiya alqiyama yaumul haqi, kiyama kimeitwa ni siku ya haki, lianna wuquaha haqqun, kwa kuwa kutokea kwake ni kweli. Hili ni jina mojawapo katika majina ya siku ya kiyama. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiki kiyama amekiita yaumu zilzala. Ile siku ya kiyama akaita kuwa ni siku ya msukosuko, ni siku ya mtetemeko. Na jina hili likafafanuliwa ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu aliposema idha zulzilatil ardu zilzalaha, itakapotetemeshwa ardhi mtetemeko wake. Wa akhrajatil ardu athqalaha, na ardhi itatoa mizigo yake. Na mizigo hapa wanawazuoni wanasema ni wale wafu walioko katika tumbo la ardhi. Wa qala al-insanu ma laha, na atasema mwanadamu ardhi hii ina nini leo? Yauma idhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ndiyo siku ambayo hii ardhi itaeleza habari zake huyo mwanadamu. Ikiwa ulizini katika mgongo wa ardhi, hakuna kitakachofichikana siku zile, mambo yatakuwa wazi. Ulizini na mtoto wa mtu, na dada ya mtu, na mama wa mtu, na mke wa mtu, mambo yote yatawekwa wazi siku hiyo. Ikiwa uliiba katika mgongo wa ardhi, ardhi itatoa wazi, itaeleza wazi, mambo yatafichuliwa. Ikiwa uliua, yauma idhin tuhadithu akhbaraha, habari zako siku hiyo zitawekwa wazi. Siku gani? Yaumu zilzala, siku ya msukosuko, siku ya mtetemeko. Zilzala ni moja miongoni mwa majina ya siku ya Kiyama. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, enyi watu muogopeni Mola wenu.
Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika msukosuko wa kiyama ni jambo kubwa. Yauma tarawunaha, siku ambayo mtauona msukosuko huo, siku ambayo mtauona mtetemeko huo. Tadhhalu kullu murdhi'ati amma arda'a, ataacha kila mwenye kunyonyesha kile anachokinyonyesha. Namna kina mama walivyo na huruma kwa watoto wao, lakini utakapotokea msukosuko wa kiyama, mama atamuacha mwanawe, atamuachisha ziwa mwanawe hali ya kuwa hajafikia wakati wa kuacha ziwa. Watadhau kullu dhati hamli hamlaha, na kila mwenye mimba atazaa mimba yake kabla ya kufikia wakati wake. Wapo ambao mimba zao zitakuwa ni miezi 3, lakini wataporomosha. Kuna wengine mimba zao itakuwa ni miezi 6. Kuna wengine mimba zao itakuwa ni miezi 7. Tadhau kullu dhati hamli hamlaha, atazaa kila mwenye mimba mimba yake hata kama haujafikia ule wakati wa kuzaa. Watara nnasa sukara wama hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Na siku hiyo utawaona watu kama vile wamelewa na hali ya kuwa hawajalewa, lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali, ndiyo inayofanya waonekane hivyo. Badala ya kuhangaika kufikiria kiyama kitakuwa lini, unachotakiwa wewe ujiandae kwa ajili ya kiyama. Ikaitwa yaumu zilzala, ni siku ya msukosuko. Ndugu yangu katika imani, umejiandaa vipi kwa ajili ya hii siku nzito? Imefikia wakati sasa, kama wewe ni mzinifu uache huko kuzini. Kama wewe ni mlevi, achana na ulevi. Ikiwa wewe ni mwizi, achana na kuiba. Ikiwa unadhulumu mali za watu, jiepushe na kosa la kudhulumu mali za watu. Jiandae kwa ajili ya siku nzito, na hasa tukizingatia kwamba idha mata al-insanu qama qiyamatuhu, mwanadamu anapokufa ndio kiama kimesimama hapo, kwa sababu hana fursa tena ya kurejea ulimwenguni na kurekebisha lile ambalo hajalirekebisha. Lakini tazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiki kiyama hiki kikaitwa yaumul qiyama, ni siku ya kisimamo. Kwa nini imeitwa siku ya kisimamo? Kwa sababu yauma yaqumu nnasu li rabbil alamin, ndiyo siku ambayo watasimama watu mbele ya Mwenyezi Mungu mlezi wa walimwengu wote. La yatakallamuna illa man adhina lahu arrahmanu wa qala sawaba. Siku hiyo hawatozungumza isipokuwa yule atakayepewa ruhusa, atakayepewa idhni na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kusema, na atasema kweli. Lakini imeitwa yaumul qiyama kwa sababu gani? Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa, ni siku ambayo malaika Jibril na malaika wengine watasimama hali ya kuwa wamepanga safu. Hiki kisimamo si cha kawaida. Ikiwa malaika wote watapanga safu na Jibril ambaye ndiyo mkubwa wa malaika na ndiye kiongozi na ndiye aminul wahyi, na yeye pia atasimama. Hiyo siku sio siku ya kawaida. Ndugu zangu katika imani, idha mata al-insanu qamat qiyamatuhu, mwanadamu anapokufa ndiyo kiama chake kimesimama, na kifo cha mwanadamu kiko karibu mno. Kifo cha mwanadamu kiko karibu mno. Ukitaka kujua kwamba kifo cha mwanadamu kiko karibu, wewe tazama siku ambayo malakul mauti atakapokuja kukabidhi roho yako, utasema rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin, Mola wangu, kwa nini usinicheleweshe ukanipa muda mchache tu wa karibu ili nipate kutoa sadaka na niwe miongoni mwa watu wema.
Wewe Allah amekupa umri wa miaka 30, 40, 50, 60, hukufanya lolote katika umri huo. Huo muda mchache unaomwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe, baada ya kuwa malakul mauti anakuja kukabidhi roho yako, utakusaidia nini muda huo? Kwa nini unaomba upewe muda mchache? Unaona hii miaka 30, 40, 50 haikukutosha, ilikuwa ni michache mno. Huu umri tunaopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kiini macho. Siku ambayo roho yako inatolewa utaona si chochote wala si lolote. Ndio maana mmoja katika salafu salihin alipokuwa anaeleza umri wa mwanadamu akasema, adhanul mar'i hina tiflu ya'ti wa ta'khiru salati ila almamati hadha dalilu anna mahyahu yasirun kama baina aladhani wal iqama. Maneno mazito kabisa haya. Akasema mwanadamu anapozaliwa akiwa mchanga, kuna kawaida ya kumwadhinia kwenye sikio la kulia na kutoa ikama kwenye sikio la kushoto. Huo ndio kuna kawaida hiyo. Lazima, yani ni kawaida kumwadhinia kwenye sikio la kulia na kufanya ikama kwenye sikio la kushoto. Lakini mtoto huyu anapoadhiniwa na ikama inapofanyika, mbona hakuna swala inayoswaliwa? Kwa namna ilivyozoeleka, ikitoka adhana na ikatoka ikama, watu wanajipanga safu kwa ajili ya kuswali. Lakini mbona mtoto akizaliwa adhana inatolewa, ikama inatolewa, lakini hakuna swala yoyote inaswaliwa? Kuna hikima gani hapa? Ndio akasema adhanul mar'i hina tifli yati, mtoto akizaliwa huwa anaadhiniwa, wa taakhiru salati ila almamati, lakini swala huwa inacheleweshwa mpaka ule wakati wa kufa kwake. Ikiwa sisi tuliadhiniwa wakati tumezaliwa, ile swala inacheleweshwa sasa mpaka pale tutakapokufa. Itakuja kuswaliwa hiyo swala ambayo la rukua laha wala sujud, ni swala ambayo haina rukuu wala haina sijida. Kama hukuswali hapa duniani swala yenye rukuu na sijida, wakati wa kufa utaswaliwa swala isiyokuwa na rukuu wala sijida. Wa taakhiru salati ila almamati, mtoto anaadhiniwa lakini swala inacheleweshwa mpaka wakati ule atakapokufa. Hadha dalilu anna mahayahu yasir, hii ni dalili inayoonyesha ya kuwa uhai wa mwanadamu ni mfupi sana, kama baina al-adhani wal iqama, kama ule muda ulioko baina ya adhana na iqama. Yani muadhini wetu anapotuadhinia hapa, kisha kakaa kidogo akaja akakimu tukaswali, ndivyo ulivyo uhai wa mwanadamu. Kama baina al-adhani wal iqama, ni kama baina ya adhana na iqama. Idha mata al-insanu qama qiyamatuhu, mwanadamu anapokufa ndiyo kiyama chake kimesimama. Usihangaike kutaka kujua kiyama kitakuwa lini, wewe umekiandalia nini hicho kiyama? Hayo ndio mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika ibada zake, lakini pia atupe husnul khatima. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, katika hutuba ya pili ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani ucha Mungu ndilo jambo litakalokufaa wewe hapa duniani Kaburini na kesho akhera. Muislamu ni yule anayejiandaa kwa ajili ya siku kubwa, siku ya Kiyama, ambapo kabla ya kukifikia kiyama chenyewe pana matukio mengi yatakayojiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokana na hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Abu Huraira, siku moja Mtume alikuwa anatuhadithia akisema, lamma faragha Allahu ta'ala min khalqi samawati wal ard khalaqa suwar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomaliza kuumba mbingu na ardhi, aliumba parapanda. Yani Allah alipoziumba mbingu saba akazitandika ardhi saba, kazi iliyofuatia aliumba parapanda. Alipomaliza kuliumba, fa'ataha Israfil, akampa malaika Israfil. Malaika Israfil alipokabidhiwa, Mtume anasema fahuwa wadhi'uhu ala fihi, pale pale akaliweka mdomoni, yantadhiru mata yu'mar, anangojea lini atapewa amri ya kupuliza. Hivi tunavyozungumza, malaku Israfil, malaika Israfil ameliweka parapanda mdomoni kwake, anangojea atapewa lini amri na Allah subhanahu wa ta'ala ya kupuliza ili kiyama kisimame. Ana hamu kweli kweli, na hiyo siku anaingojea kwa hamu kweli kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoyasema maneno haya, Abu Huraira alimuuliza, masuwaru ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, tuambie parapanda ni kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, huwa karnu, parapanda ni mfano wa pembe, namna shakli yake ilivyo, namna sura yake ilivyo, ni mfano wa pembe. Abu Huraira akauliza tena, kaifa huwa ya Rasulallah, liko vipi hilo ewe Mtume wa Allah, tunataka tujue kiundani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, adhimun, parapanda ni kitu kikubwa bwana, hakielezeki. Kisha akasema, walladhi nafsi biyadihi, ninamuapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye nafsi yangu mimi Muhammadi iko kwenye milki yake. Inna azma dairatin fihi, hakika ule ukubwa wa mdomo wa lile parapanda, ule ukubwa wake wa mduara wa lile parapanda, liardhi samawati wal ardi, ni sawasawa na upana wa mbingu na ardhi. Sayunfakhu fihi thalathu nafakhat, Mtume akasema litakuja kupulizwa mara ngapi? Mara tatu. Litapuliza mara ya kwanza nafkhatul fazai, mpulizo utakaowafanya watu wachanganyikiwe, wapatwe na fazaa. Wayunfakhu nafkhatu sa'iqi, kisha utakuja kupulizwa ule mpulizo wa pili utakaowafanya watu wafe. Kuna baadhi ya watu wanadhani ya kwamba hii dunia itamalizika kwa watu kufa mmoja mmoja. Itafikia wakati parapanda la pili litakapopulizwa watu wote watakufa. Kisha linakuja kupulizwa nafkhatul qiyama, ule mpulizo utakaowafanya watu wanyanyuke kutoka kwenye makaburi yao. Na hiyo ndio siku ambayo watu watasimamishwa mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume akasema utakapofikia ule wakati wa kupulizwa lile parapanda la kwanza, atamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala Israfil, infakh nafkhatal fazai, puliza mpulizo utakaowafanya watu wapatwe na fazaa, mpulizo utakaowafanya watu wachanganyikiwe. Malaika Israfil atapuliza. Mtume anasema fayafzau ahlu samawati wal ardi illa man shaa Allah, watachanganyikiwa viumbe wote wa mbinguni na ardhini Isipokuwa wale atakaowataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasichanganyikiwe. Na katika kipindi hiki jamanini, kwa wale watakaokuwa hai, namna watakavyochanganyikiwa ndio ile watara nnasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Utawaona watu wamelewa lakini hawajalewa, lakini adhabu ya Allah ni kali. Ndio wakati huo ni wakati ambao mwenye kunyonyesha anaacha alichokinyonyesha na mwenye mimba anazaa mimba yake hata wakati wake haujafika. Ile ni nafhatul fazai, ni ule mpulizo wa kwanza tu. Watu watakimbia mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Watakuwa wanakutana na malaika, wanawapiga mijeredi, wanarudi kule walikotoka. Lakini pia hii milima hii itang'oka, itapaa angani kule. Fayasiru saira sahabi, Mtume anasema itakuwa inatembea kama inavyotembea mawingu, na mbingu zitachanika, watasaqatat nujumuha, nyota zake zitadondoka. Sasa Mtume anasema fayamkuthuna fi dhalika masha Allah, watakaa katika hali hiyo katika muda anaoutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baadaye Allah atamwambia Malaku Israfil, infakha nafahata sa'iq, puliza ule mpulizo utakaowafanya watu wote wafe. Israfili atapuliza, watakufa watu wote wa mbinguni na ardhini. Kisha malaika wa kifo atakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atamwambia ya Rabbi, mata ahlu samawati wal ardi illa man shi'ta, viumbe wote wa mbinguni na ardhini wamekufa isipokuwa wale uliowataka wewe wasife. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza malaika wa kifo, man baqiya wa huwa a'lam, ni viumbe gani wamebakia? Na hali ya kuwa Allah anauliza hivyo anajua alobaki ni nani na nani. Malakul Maut atamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, baqiya Jibril wa Mikail wa Israfil wa hamalatul arsh. Amebakia Jibril na Mikail na Israfil, na wamebaki wale malaika walioibeba arshi yako. Hivi sasa malaika walioibeba arshi ya Mwenyezi Mungu wako wanne, lakini siku ya Kiyama wataongezeka wanne wengine, wataibeba arshi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malaika wa kifo atakapojibu hivyo, atamwambia yamutu Jibril wa Mikail wa Israfil wa hamalatul arsh. Nataka malaika Jibril na yeye afe, na malaika Israfil afe, na malaika walioibeba arshi yangu pia nataka wafe. Kidogo malakul mauti atashtuka, atasema yamutu Jibril, Jibril naye afe. Maanake alikuwa haamini kwamba na Jibril naye atakufa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwambia inni katabtu al-mauta ala kulli man kana tahta arshi, mimi nimeandika kifo kwa kila kiumbe aliyoko chini ya arshi yangu. Kwani Jibrili hayuko chini ya arshi yangu? Nataka Jibrili na yeye afe. Malaika wote hawa watakufa, na lile parapanda malaika Israfil atalikabidhi kwenye arshi, na yeye atakufa pia, mpaka mpulizaji wa parapanda la siku ya Kiyama na yeye atakufa. Kisha malakul mauti ataenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atamwambia ya Rabbi, mata Jibril wa Mikail wa Israfil wa hamalatul arshi, amekufa Jibril na Mikaili na Israfil na wale malaika walioibeba arshi yako pia wamekufa. Allah atamuuliza faman baqiya, ni viumbe gani waliobakia? Malakul mauti atasema baqaita anta alhayyu alladhi la tamut, umebakia wewe Allah uliye hai ambaye haufi. Wa baqaitu ana, na nimebakia mimi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwambia wa anta khalqu min khalqi, na wewe ni kiumbe miongoni mwa viumbe wangu, nataka na wewe ufe. Malakul mauti atakabidhi roho yake yeye mwenyewe. Tunaambiwa atapiga ukelele, lau kungekuwa kuna kiumbe aliye hai asingebakia kwa ukelele huo.
Na atasema lau ningejua kwamba machungu ya kutolewa roho ndiyo yako namna hii, nisingetoa roho za waumini ila kwa upole zaidi kuliko ninavyozitoa. Malaika wa kifo na yeye atakufa, atabakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala ataikunja ile ardhi, yani ataifinyanga kama vile tonge, kisha ataikunjua. Kwa hiyo wafu walioko magharibi na walioko mashariki na walioko kaskazini na kusini watakusanywa hivi, kisha Allah ataikunjua ile ardhi, ataikunja tena, kisha ataikunjua, kisha atasema limanil mulku al-yawm, ni wanani ufalme siku hii ya leo? Fala yujibuhu ahadu, hatotokea yoyote wa kujibu mpaka atakuja kujibu yeye mwenyewe, lillahi alwahid alqahar, utukufu ni wa Mwenyezi Mungu aliye wa pekee mwenye kuteza nguvu. Kisha baada ya hapo kuna mambo yatakayokuja kutokea, lakini nafasi haitoshi. Allah akitupa fursa tutakuja kuendelea katika Ijumaa inayokuja. Ni muhimu sana kufahamu idha mata al-insanu qamat qiyamatuhu, mwanadamu anapokufa ajue kiyama chake ndio kimesimama, kwa sababu akishakufa hatopata fursa ya kurudi tena huku duniani kurekebisha alipokosea. Na lazima ieleweke baada ya kutafakari, kuhangaika kufikiri kwamba kiyama kitatokea lini. Wewe hangaika na kujiandaa kwa ajili ya kiyama, na kujiandaa kwenyewe ni kuswali, ni kutoa zaka, sadaka, kufunga, kujiepusha na makatazo, uzinifu, ulevi, wizi, uvutaji wa bangi, riba na mambo yote yaliyotukataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujiandae kwa ajili ya siku hii kubwa. Qala Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi tanzil wa lam yazal qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'anil khulafa'ir rashidin wa an baqiyati ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka samiu qaribu mujibu da'awat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un walhamdulillahi 'ala at-tamami wal kamal wa aqimis salata inna salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta.